Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe wa Tanzania, wana CCM jamani, Dodoma uzuri wake wa asili,
Hii ni safari ya Dodoma katika wakati ambapo Dodoma imekuwa na heka heka kubwa kabisa.
tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tayari yuko Dodoma. Ni kusema kwamba second command iko hapa ya nchi, na kwa hivyo tunamsubiri tu Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu. Tayari Dodoma ni makao makuu rasmi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni Marin Hassan Marin.
Wo, wo, yeah. Ay, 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 wo, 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 wo. Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe wa Tanzania, wana CCM jamani, Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi. Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania, tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ayayabu, ayayaye, wo, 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 wo. Ha! Dodoma ni katikati ya nchi yetu, ulinzi na usalama wake ni rahisi,
Lakini wiki ambayo pia imeshuhudia mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, heka heka zilikuwa ni nyingi mno, na haya yamepelekea safari ya Dodoma kumkaribisha Alhaji Juma Nkamia, mbunge wa Chemba, ambaye pia yeye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
hata usafiri Dodoma ni katikati wa wabunge na wajumbe.
Tutazungumza mengi kuhusu Dodoma na mambo yake. Karibu sana Alhaji.
Asante sana Marin.
Shukran. Labda niseme karibu nyumbani kwa vile umetoka hapa TBC.
Asante sana. Asante sana.
Alhaji, nini umepokea kuhusu serikali kutangulia Dodoma na ujio wa makamu wa rais sasa tukiwa tunamsubiri rais?
Mimi niseme mimi ni mwenyeji wa mkoa huu wa Dodoma na suala hili la kuhamia Dodoma limekuja katika wakati mwafaka. Na hii inaonyesha dhahiri kwamba serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli kile inachokisema inatekeleza. Kama unakumbuka mwaka 1973 Mimi nikiwa na mwaka mmoja tu tangu nitoka kwenye tumbo la mama yangu, suala la vuguvugu la kuhamia Dodoma ndipo lilipoanza, lakini halijatekelezwa mpaka Mheshimiwa Rais huyu alipoingia madarakani. Ametupa heshima kubwa sana sisi wakazi wa Dodoma, lakini pia ametekeleza kile ambacho Mwalimu Nyerere alikikusudia katika siku za awali. Ni heshima kubwa sana. Leo Waziri Mkuu yuko hapa, Makamu wa Rais ameshahamia, na kama tulivyosikia Mheshimiwa Rais mwakani anahamia Dodoma. Heshima kubwa sana. Na kwa vyovyote vile katika serikali zote duniani kile mnachokisema mkikitekeleza ndio heshima kubwa ya serikali inapotokea.
Wewe ni mbunge wa Chemba. Fursa za wananchi unadhani katika mambo ya uwekezaji na kuifungua Dodoma zitakuwaje?
Kwanza niseme Dodoma ni kama habu ya nchi. Leo ukitoka Iringa kuja Dodoma, ukitoka Mbeya kuja Dodoma, ukitoka Songea kuja Dodoma, ukitoka Arusha kuja Dodoma, ukitoka Dar es Salaam kuja Dodoma, njia zote zimefunguka na njia zote ni barabara za lami. Kwa vyovyote vile, suala la uwekezaji katika Dodoma ni jambo ambalo ni la msingi sana, na mimi naamini kwa mfano leo reli inapojengwa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, Morogoro Dodoma, wakati labda kuimalizia kutoka Dodoma kwenda Mwanza itachukua muda, hapa Dodoma inaweza kuwa ni senta ya usafirishaji wa mizigo yote inayokwenda katika taifa letu. Unaweza kuacha upande wa kusini wakatumia Dar es Salaam, lakini hapa unaweza kuwa na dry port kama wenzetu Uingereza walivyofanya. Ukifika pale Swansea pale ndio center ndio kama hub ya bidhaa zote zinazosafiri ndani ya Uingereza. Sasa kwetu Dodoma, kwa mfano mtu akitoka Mwanza ama akitoka Kigali anachukua mzigo hapa Dodoma na kuondoka. Leo ni ajabu kubwa, unakuta mtu anafuata mafuta lita 13,000 na gari kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam, kitu ambacho kina slow down uchumi. Lakini mimi naamini kwenye suala la uwekezaji Marin, Dodoma inaweza kubadilisha sura ya nchi yetu kama ataitumia vizuri.
Wewe ni mbunge katika wabunge wanatengeneza majimbo ya hapa Dodoma. Huduma za kijamii zimeimarika kwa kiasi gani?
Kwa kweli kitu ambacho mimi nakiona ni kwamba huduma za kijamii zimeimarika kwa kiwango kikubwa. Kwanza tukija kwenye afya, leo tuna hospitali ya Benjamin Mkapa kule Chuo Kikuu cha Dodoma, tuna hospitali ya mkoa hapa, lakini pia kuna baadhi ya vituo vya afya ambavyo vipo hapa ndani ya Dodoma ambavyo vinatoa huduma. Upande wa maji, serikali ina mkakati wa kutengeneza bwawa kubwa la maji la Farkwa, na mimi naamini ikiwezekana by mwakani wataanza ile kazi, kwa sababu tayari tathmini imeshafanyika, wananchi wanasubiri malipo tu ili wahame. Bwawa hili litakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuleta maji Dodoma, Chamwino, Bahi na Chemba. Kwa hiyo kwenye tatizo la maji serikali imefocus kwenye jambo hili, na bwawa hili lilikuwa lijengwe tangu utawala wa Mjerumani, wa Mwingereza. Plani ya kwanza ilikuwa mwaka 1957, lakini serikali hii imesema tuko tayari kwenda kujenga bwawa lile ili kuondoa adha ya matatizo ya maji hapa Dodoma. Mji wa Dodoma ni tofauti na miji mingine kama Dar es Salaam kwa mfano. Swala la kutoka mji wa Dodoma ni rahisi zaidi kwa sababu kuna ring roads za kutosha, na sasa hivi serikali inaendelea kufanya utaratibu wa kuongeza ring roads nyingine ili kuondoa msongamano wa magari, kwa sababu tayari nimeanza kuona kama mwananchi wa hapa Dodoma baadhi ya barabara, kwa mfano Cool Street imeanza kuwa na msongamano, lakini zikitengenezwa ring roads wakaondoa malori makubwa yanayokwenda mikoani, kwamba hii barabara inayotoka Ihumwa inakwenda kutokea Makutupora, inakwenda kutokea Nala ikikamilika, na hii ya kutoka Ihumwa inapita Chuo Kikuu cha Dodoma kwenda kuunganisha magari yanayokwenda Iringa, Dodoma itakuwa hakuna msongamano tena. Huduma za kijamii zitakwenda vizuri, ila kuna changamoto ndogo ndogo tu. Idadi ya watu wanaohamia Dodoma ni kubwa, bado hatuna supermarkets za kutosha ambazo zingeweza kufidi hawa watu wanaokuja Dodoma, japo chakula ni kingi.
Sasa Makamu wa Rais ni katika wiki ambayo amehamia hapa Dodoma na umefanya naye kazi kwa karibu na vitu kama hivi. Fursa bila shaka zinaongezeka. Kuna wasiwasi kwamba wana Dodoma wenyewe kama wanasukumwa nje hivi na wageni wanachukua nafasi.
No, mimi siamini kama wana Dodoma wanasukumwa nje, labda wanajisukuma wenyewe. Wakati mwingine wanasema if you can't compete with them, join them. Mimi siamini kama wakazi wa Dodoma watafanya kama walivyofanya Dar es Salaam miaka ya awali. Wazaramu wengi waliokuwa wanakaa Kariakoo walikimbia mji, wakakimbia Maneromango na wapi, wakaacha fursa kwa wageni. Mimi siamini kama Dodoma hili jambo litafanyika. Mimi naamini kabisa, rai yangu kwa wananchi wa Dodoma ni kutumia fursa hii. Wana maeneo makubwa, wayatumia maeneo yale, hata kama watatoa kwa wageni, lakini na wao wabaki na sehemu ambayo wataitumia kama sehemu ya uwekezaji wao binafsi.
Ni kama mtaji. Mimi naamini kabisa kwamba kama wananchi wa Dodoma, kwanza Dodoma is a metropolitan city. Dodoma hapa kuna mchanganyiko, kuna Wagogo, kuna Wachaga, kuna Warangi, kuna Wasandawe, kuna Waburunge na nyinyi Wapemba mpo, ni watu wa kila aina. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hawa wakitumia fursa hii vizuri, hakuna mtu atakayesukumwa nje unless aamue kujisukuma mwenyewe.
Lakini baadhi ya rubaa zinaonyesha wameanza kuuza hii ardhi kwa kiasi kikubwa sana, na sijui nitembee kwenye maneno yako kwamba wameanza wenyewe kujisukuma huko nje.
Kabisa kama una eneo unaamua kuuza lote unaondoka, hilo sio kosa la serikali, hilo ni kosa lako mwenyewe. Lakini mimi naamini kabisa, na hata Mheshimiwa Rais alishawahi kusema kwamba hii ni fursa nzuri kwa wananchi wa Dodoma. Kama una eka 5, ukiuza eka 2 ukabaki na eka 3, ni mtaji kwako wewe na kwa watoto wako kwa siku zijazo. Lakini ukiamua kuuza kwa tamaa ya fedha, matokeo yake wewe ndio utakayekuja kuingia hasara kubwa zaidi.
Wewe ni mbunge, hebu tuitizame Nchemba na ukimithilisha na majimbo mengine ya hapa Dodoma. Baada ya serikali uamuzi wa rais wa kivitendo wa kuhamia hapa Dodoma, kaya ya mtu wa Dodoma imeimarika kwa kiasi gani?
Mimi kama ulivyosema ni mbunge wa Chemba. Chemba ni wilaya mpya, ni moja kati ya wilaya 7 za mkoa wa Dodoma, na nadhani ndio wilaya kubwa kuliko zote katika mkoa wa Dodoma kwa eneo. Kaya za Chemba na maeneo mengine, kwa utafiti mfupi ni kwamba maisha yameanza kubadilika sasa. Maisha yameanza kubadilika. Kila mtu amekuwa na hamasa kubwa sana ya kuunga mkono juhudi za serikali kuhamia Dodoma. Lakini pia wananchi wa Dodoma wameanza kuona kwamba kumbe sasa ni kipindi kizuri cha kuzalisha zaidi, kwa sababu soko litakuwepo hapa hapa Dodoma kama ni vyakula. Na sisi ni wazalishaji wakubwa sana wa vyakula. Kwa mfano kule Chemba ni wazalishaji wakubwa sana wa mafuta ya alizeti. Soko litakuwepo Dodoma. Mifugo, sisi tuna mifugo mingi sana. Ni wilaya inashika nafasi ya pili kwa kuwa na mifugo mingi katika mkoa wa Dodoma baada ya Bahi. Kwa hiyo hata soko la mifugo litakuwa kubwa. Na hivi karibuni tumefungua soko la mifugo pale Kelema. Kwa hiyo mifugo ile badala ya kwenda nje tu, bado hapa Dodoma itakuwa ni soko kubwa sana la mifugo yetu. Mimi naamini kabisa kwamba maisha ya kaya ya mtu mmoja mmoja yatabadilika hatua kwa hatua.
Jumlisha hayo pamoja na huo uchumi wa hali zetu uliotaja, uchumi wa zabibu, uchumi wa mtama, kwa kiasi gani na mapokeo ya serikali kuhamia hapa Dodoma?
Mapokeo yake ni makubwa kwa sababu unapozungumza mji mkuu wa nchi, unazungumza demand ya mahitaji ama tunaita social services kwa watu wanaohamia hapa Dodoma. Watu wanaohamia Dodoma wanahitaji kula. Kwa hiyo uzalishaji wetu tunaofanya katika wilaya zetu hizi 7, tutakuja kufidi wageni wanaokuja hapa Dodoma. Matokeo yake ni kwamba kile tunachokiuza kinabadilisha maisha ya mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Kwa mimi naamini kabisa Marin, wewe uko hapa Dodoma, unahitaji kula, unahitaji kulala na huduma nyingine. Lakini mimi naamini kabisa kwamba Dodoma tukiitumia vizuri fursa hii, maisha ya mtu mmoja mmoja yataanza kubadilika.
Labda wewe ni mbunge, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na ujio huu wa makamu wa rais, nini ungelipenda labda kumwambia second command ya nchi ambayo tayari inaishi hapa katika mkoa wenu,
Mimi niseme kwamba kuhamia Dodoma kwa makamu wa rais na waziri mkuu ni fursa nzuri sana. Lakini hili jukumu lao la kuhamia Dodoma bado wananchi katika wilaya hizi hawajaliona kwa kiwango kikubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu hawajafanya ziara. Niwaombe makamu wa rais na waziri mkuu kwa sasa, wakati bado rais anakuja, watembee katika wilaya hizi 7 za mkoa wa Dodoma, ikiwemo jimbo langu.
ikiwemo jimbo lako, sio?
Huko watakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuwaelimisha wananchi. Si wabunge tunafanya kazi yetu kama jukumu letu, lakini wao kama serikali waende Mpwapwa, Kongwa, Chemba, Kondoa. Wakienda kule Bahi, Chamwino, watakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kueleza wananchi nini maana ya serikali kuhamia Dodoma, badala ya jukumu hili kutuachia sisi wabunge tu. Na nadhani watakuwa wamefanya kosa kama watasubiri mpaka Mheshimiwa Rais afike hapa, alafu kesho Mheshimiwa Rais akafanya ziara kabla yao ya kuzunguka mkoa wa Dodoma. Mimi nadhani watakuwa hawajatutendea haki. Wafanye ziara katika mkoa wetu, wajifunze nini kinachopatikana Dodoma, watoe hamasa kwa wananchi wa Dodoma, nini wazalishe, na wawaeleze faida za serikali kuhamia Dodoma, maisha yatabadilika.
Sasa Mheshimiwa Juma Nkamia, katika kipindi cha hivi karibuni ulikaririwa na baadhi ya vyombo vya habari ukizungumza bayana kabisa Juu ya mawazo yako ya kutaka ukomo wa urais uwe kwa miaka 7 sasa kutoka miaka 5. Tulitaka kusikia kwanza kutoka kwako kabla hatukuendelea. Karibu.
Ni kweli. Ni kweli mimi msomi. Mimi msomi tu na nimefanya utafiti wa kutosha kwamba serikali inakaa miaka mitano mitano. Kwanza nchi zetu hizi za Afrika nyingi maskini, tunatumia fedha nyingi sana kwenye chaguzi kila baada ya miaka 5. Fedha hizi zingeweza kutumika kuleta maendeleo ya watu, jenga vituo vya afya, barabara na huduma nyingine za jamii, mashule. Watoto wanakaa chini, tunakwenda kutumia bilioni 300 kufanya uchaguzi. Watoto wanakaa chini. Mimi katika hoja yangu ile ni kwamba twende miaka 5, tuondoke miaka 5, twende miaka 7. Ili hata yale ambacho chama kinachoingia madarakani kinapoahidi kiyatekeleze. Kwa mfano look here. Leo tunatengeneza standard gauge rail kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. It's a lot of money. Tunatengeneza ule mradi wa umeme kule Rufiji. Ni hela nyingi sana. Lakini vile vile serikali hapo hapo inatafuta hela tena za kufanya uchaguzi. Mimi katika hoja yangu nasema twende miaka 7 ili kwanza tubane matumizi, fedha tunazotumia zilete tija kwa wananchi. Lakini pili, tuunganishe uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. 2019, mwaka kesho kutwa hapa tunafanya uchaguzi wa serikali za mitaa, tunatumia 68 billion, bilioni 68 kuwapata wenye viti wa mitaa na wenye viti wa vijiji. Alafu mwaka mmoja baadaye tunafanya uchaguzi mkuu ambao tunatumia zaidi ya bilioni 300. Hizi fedha zingeweza kutusaidia kufanya shughuli nyingine. Nilimsikia Mzee Mseko anasema hili jambo walishawahi kulifikiria sana huko nyuma. Wakaona kwamba mnaweza mkapata labda rais mbaya, huyu rais mbaya akatupeleka pabaya. Rais mbaya unampataje? Ili mtu awe rais anapita kwenye chekeche kubwa sana. Lakini pia zipo njia za kumdhibiti rais mbaya. Bunge lipo, hata chama chake kipo. Kwa mujibu wa katiba yetu huwezi kumpata rais nje ya chama cha siasa. Na huwezi kumpata rais mbaya kutoka kwenye chama cha siasa. Chama kipo kitamdhibiti. Bunge lipo litamdhibiti. Sasa nimesikiza Mzee Mseko akasema walishawahi kufikiria kwa nyuma, lakini hata haina maana kwamba kwa sababu wazee wetu ambao tunawaheshimu sana walishafikiria, sisi kizazi cha sasa tusifikirie kwa sababu wenyewe walishawahi kufikiria. Wazo langu liko pale pale na nina mpango huo wa kupeleka hii hoja katika bunge. Nasubiri muda wake maalum tu.
Wadadisi wa mambo wanajiuliza kwa nini wakati huu?
Kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake. Hiki ndio kipindi ambacho tumeshuhudia wote kabisa. Watanzania tumeshuhudia rais aliyopo sasa anafanya kazi kubwa sana ya kuleta maendeleo. Na hata marais waliotangulia walifanya kazi pia. Lakini huyu naye anafanya kazi vizuri sana. Leo my brother, ni wakati mwafaka sasa tufanye mabadiliko, marekebisho kwenye katiba. Twende miaka 7 badala ya miaka 5. Tuunganishe uchaguzi serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, tupige kura kwenye masanduku 4 kama wanavyofanya Kenya, wanapiga zaidi ya masanduku 7. Lakini sisi tunaweka local government election, tunakuja na general election, tunatumia hela nyingi tu. Hizi hela ziende zikafanya kazi nyingine. Watoto wanakaa chini. Hakuna maji kwenye vijiji. Alafu kijiji hicho hicho mnachukua fedha nyingi kwenda kufanya uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji. Kwa nini hii fedha isiende kufanya kazi za maendeleo pale kijiji? Hili ni jambo ambalo nadhani Watanzania tufike mahala tu tukubali. Na mimi nashukuru nimemsikia juzi makamu wa rais kule Zanzibar akizungumza hili jambo. Na nadhani na wenyewe Wazanzibari wameona umuhimu wa kuwa na jambo kama hili.
Sawa sawa, lakini ni matakwa ya kikatiba haya. Huhisi kwamba mawazo yako yanapingana moja kwa moja na hilo?
Wapo watu wanaopinga, na watu wanaopinga wako wa aina tatu. Kundi la kwanza wanaopinga sana hii ni wale wanaotaka kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa mwaka 2020. Kundi la pili ni wale ambao wanautaka pengine urais mapema zaidi, kwamba bwana mkubwa huyu amalize 2025 aondoke ili na wao wachukue nafasi. Kundi la tatu wanaopinga kwa nini Nkamia aje na hoja hii? Pengine wangetaka wao ndio waje nayo. Lakini wapo wanaopinga tu bila kuwa na data. Kwa sababu binadamu tuna aina mbili za binadamu. Wako watu aina mbili tu duniani. Kuna wajinga na wapumbavu.
Wapo wajinga ambao wanapinga kwa sababu hawaelewi, lakini siku wakielewa wataondoka kwenye dhana ya kuwa wajinga, watakuwa waelewa. Lakini wanaweza kutokea wapumbavu tu, wanapinga tu bila hata hoja.
Sasa wanapinga tu bila ya hoja. Mapema ulisikika kama ulikuwa unahitaji dhana ya ubunge ndio iende katika hali kama hiyo, lakini sasa naona umekolea katika hata nafasi ya namba 1 iende katika mipaka hiyo ya miaka 7.
Kwa mujibu wa katiba yetu, mimi kama mbunge nina haki ya kupeleka hoja bungeni inayozungumzia ukomo wa bunge. Unapozungumzia ukomo wa bunge, automatically una affect mpaka nafasi ya rais. Kwa sababu hamwezi kusema leo tuchague rais kila baada ya miaka 5, wabunge kila baada ya miaka 7. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo ni kufanya marekebisho tu kwenye ile ibara ya 15 kwamba tuna ukomo wa bunge miaka 7 na rais anaingia moja kwa moja.
Lakini Mheshimiwa Juma Nkamia, kulikuwa kuna bunge la katiba hapo mapema. Kwa nini mawazo yako haya usingeyapeleka huko yakaakisi mapema zaidi? Na hii ndio shuku inakuja hapa,
Niseme Marin, unaweza unachofikiria jana na leo ni tofauti. Jana unaweza kufikiria kitu kingine, leo ukaja na mawazo tofauti. Na huwezi kuzuiwa kufikiria. Ni kweli, na mimi nilikuwa mjumbe wa bunge la katiba, tulizungumza vyote ndani ya bunge la katiba, yale yaliyokuwemo katika hili.
lakini hukusikika katika hili.
Sasa huu ndo wakati umekuja, mimi nimekuja na fikra hii kwamba kichwa yangu imeclick kwamba sasa kwa nini tusiwe na hiki kitu? Na mimi nawashangaa tu baadhi ya watu, kuna sauti ya Ujerumani walinihoji watu wa Ufaransa, wakasema mbona Marekani wanafanya uchaguzi kila baada ya miaka 4 tu, huoni wewe kupeleka miaka 7 ni tatizo? Kaambia sikiliza, Marekani kuna sanduku la kura. Marekani kuna tume ya uchaguzi. Wanaomchagua rais Marekani wako wangapi? Hawazidi 450 kwenye zile electoral college. Gharama ya kutumia wanayotumia Marekani kwenye uchaguzi inaweza kuwa ni sawasawa na sisi katika kata 4 tu za udiwani. Kwa sababu hakuna malori yanayotoka hapa kwenda Pemba kupeleka masanduku ya kura wapi. Sisi tunatumia gharama kubwa kubwa. Kwa hiyo huwezi kulinganisha sisi na Marekani. Mfumo wao na kwetu tofauti barini. Kwa hiyo hata mtu akisema oh, Marekani mbona unafanya kila baada ya miaka 4 tu? Marekani wanapiga kura kwenye masanduku. Kuna vituo vya kuhesabia kura. Wanamchagua rais wako wangapi Marekani? Unaweza kushangaa hata huyu rais aliyopo sasa hivi Trump, kwenye kura za watu wa kawaida aliongoza Mama Clinton, lakini kwenye Electoral College aliongoza ni Trump, na ndio akawa rais.
Hii ni safari ya Dodoma na mimi ni Marin Hassan Marin na naye Alhaji Juma Nkamia, mmoja kati ya wabunge wanaounda makao makuu Dodoma hapa kwa majimbo yao. Chama cha Mapinduzi kimekuwa na mkutano wake hapa mjini Dodoma katika dhana ile ya CCM mpya na Tanzania mpya. Karibu.
Kwanza kabla sijasema hilo, niongeze jambo moja. Tulianza kuamua makao makuu ya nchi hii mwaka 1973. Lakini aliyekuja kutekeleza nani? Magufuli. Sio?
Ndio.
Serikali ya awamu ya ngapi? Ya 5. Kwa hiyo hata suala la kuzungumzia kwamba kwa nini suala hili la miaka 7 mnaleta sasa.
Bado uko pale, sio?
Kwamba kwa nini hata hii hoja ya miaka 7 mnaileta sasa? Tunaileta sasa kwa sababu tunaona yale yaliyoahidiwa toka mwanzo yanatekelezwa sasa.
Lakini mwenyewe Mheshimiwa Rais kwa maneno yake mwenyewe anasema anaomba tu amalize shughuli hizi, atumikie wananchi kwa kadiri atakavyojaliwa na Mungu, apumzike.
Mzee, sisi tunachozungumza, tunazungumza ukomo wa bunge. Kwa hiyo kama ikifika wakati bunge likapitisha hoja yangu ile, na mimi nataka nikuhakikishie ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano 99.9% hoja yangu inaungwa mkono na wabunge wa pande zote, na ikifika pale ndani hoja yangu ikaruhusiwa kuingia, ni 99.9% itapigiwa kura ya ndio.
Kwa mawazo yake Mheshimiwa Juma Nkamia. Okay, hebu tuende katika hili la hivi sasa ambalo tunazungumza.
Sasa nirudi hapa kwenye chama.
Tanzania mpya, CCM mpya, na ni moja kati ya harakati kubwa iliyoshuhudiwa hapa mjini Dodoma.
Dodoma ndio makao makuu ya chama chetu. Chama chetu kimefanya marekebisho makubwa sana kwenye katiba yake, kwamba hata wajumbe wa halmashauri kuu sasa wamepungua, hata wajumbe wa mkutano mkuu wamepungua. Chama cha Mapinduzi kinaakisi taswira ya taifa letu. Mikutano inayofuatiliwa sana na Watanzania bila kujali si wanachama wa CCM ama wanachama wa CCM ni mikutano ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa sababu wanajua hii ndio dira na mwelekeo wa taifa letu. Tumemaliza mikutano ya jumuiya. Leo tunaingia kwenye mkutano mkuu ambako watapata wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, jumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa chama chetu. Nataka nikwambie jambo moja. Wewe mwenyewe ukiona mjini hapa Dodoma hali imebadilika kabisa. Kila mahala ni kijani na watu wengi wanavutika. Na hata biashara hapa Dodoma kipindi hiki ni kubwa mno. Dodoma ni moja kati ya miji inayoongoza sana kwa kuwa na nyumba nyingi za kulala wageni. Lakini sasa hivi kwa mikutano hii kutafuta nyumba za kulala wageni ni shida. Hata nyumbani kwangu pale na baadhi ya wajumbe inabidi
Walikuwa wakae hapo bila shaka.
nimewapa hapo nyumbani kwangu. Sasa hii inafungua fursa za kibiashara katika mkoa wetu. Na mimi naamini kabisa kwamba chama chetu, na kwa kuwa makao makuu yake yako hapa, kinaakisi mabadiliko makubwa sana kwa mkoa wetu na kwa taifa letu. Chama chochote cha siasa yapo mapungufu kwa chama chochote cha siasa. Hata chama chetu kinaweza kuwa na mapungufu, lakini mnapokaa mezani na kubadilishana, si watu wachache wanaokaa kwenda kuamua, bali ni chama chenyewe kwa wajumbe wake ndio wanakwenda kuamua mustakabali wa chama chetu. Mimi naamini chama chetu kinakwenda vizuri. Kinakwenda, yapo mapungufu ya hapa na pale, hayakosekani hata ndani ya nyumba, lakini mimi naamini kwamba kwa njia tunayokwenda nayo ni taswira nzuri sana kwa taifa letu.
Mabadiliko haya yanayofanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi mpaka sasa na kushuhudia mkutano huu wa kwanza kabisa, unadhani yamesaidia kukirejesha chama katika hadhi yake kabisa ambayo wakati fulani baadhi ya watu walidhani kwamba imeanza kutetereka?
Marin, ideology ya chama ndio msingi wa chama chenyewe. Chama cha Mapinduzi kina ideology yake ambayo wewe kwa akili ya kawaida tu, kwa mtu mwenye akili ya kawaida hata ya kuvukia barabara tu, anaangalia kwa mna gari anavuka, anajua Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye msingi imara wa taifa letu. Leo ni wabunge wangapi kutoka upinzani wanahama na wanachama wa kawaida wanahama kutoka upinzani wanarudi Chama cha Mapinduzi? Kwa sababu si rahisi sana kwa mtu mwenye akili timamu atoke Chama cha Mapinduzi ahamie chama kingine kama hana dosari. Na wengi wanaotoka CCM ni wenye dosari na makosa ya hapa na pale. Ni sawa sawa na wewe leo Marin, Lionel Messi atoke Barcelona aje achezee Moro United au aende Lipuli. Kwa hiyo unakaa unajiuliza kwamba mtu anapotoka kwenye timu ndogo anakwenda timu kubwa. Kwa hiyo hata hawa bunge wanaotoka upinzani wanahamia CCM.
Kwa vile timu kubwa.
Ni timu kubwa. Huwezi wewe Marin leo ukamkuta mchezaji anacheza Simba Sports Club kwa mfano, sio? Akatoka afa akaendelea, labda mchukue Kichuya kwa mfano. Akatoka Simba akasema mimi najiunga na Chemba United. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo CCM hii ni ishara kuonyesha kwamba hiki ni chama kikubwa, chama chenye misingi, chama chenye malengo na chama ambacho kipo kwa faida ya Watanzania. Ndio msingi wake tu.
Kwa vile umekubali kushirikiana tena na shirika lako la utangazaji la taifa TBC, kitovu chako, basi nakupa nafasi ya kuonesha umeitekeleza vipi ilani katika jimbo la Chemba. Tafadhali sana, na ndio tunamalizia mazungumzo yetu haya.
Chemba tumejitahidi. Mimi huu ni mwaka wa 7 tangu nimekuwa mbunge. Tumejitahidi sana kupunguza tatizo la maji kwa kiwango kikubwa sana. Tumebakiza vijiji vichache. Tumejitahidi sana kwenye umeme. Mwezi Januari wanaingia wakandarasi wengine ambao watamalizia baadhi ya vijiji vilivyobaki. Kwenye elimu tumejitahidi sana sana, watoto walikuwa wanakaa chini, lakini mimi binafsi na halmashauri na serikali kuu tumejitahidi kuondoa ile tatizo la madawati mpaka tumebaki na excess. Tuna shule za sekondari. Kuna Farukwa Sekondari ambaye ni shule ya bweni ya wasichana. Kuna Msakwalo ambaye ni shule ya bweni. Walikuwa na matatizo ya maji, tumepata hela. Leo tunakamilisha visima vya maji kwenye shule zile, wataishi vizuri watoto wetu. Mondo Sekondari, hali kadhalika Soya Sekondari, ni shule za bweni za A level, tunafanya vizuri. Na katika shule za msingi tunafanya vizuri. Lakini yapo mapungufu hayakosekani. Na mimi rai yangu kwa serikali kwa ujumla, tuna matatizo ya walimu katika mashule mengi sana huko vijijini, lakini walimu wengi wamejazana mjini. Hapa Dodoma manispaa tulipo tunapozungumza mimi na wewe hapa, kuna excess ya walimu 300. Hawana kazi, lakini ni walimu wanalipwa mishahara. Hao wote wangekuweza kusambazwa katika mashule huko, waende Chamwino, waende Kongwa, waende Bahi, waende Chemba, waende Kondoa.
Kuna shule ya sekondari za kata kule zina walimu watano, lakini unakuta mjini hapa kuna shule na walimu 20 30. Lazima na mimi nitumie fursa hii kumwomba Mheshimiwa Rais hili jambo aliingilia kati. Kwa sababu shule nyingi za mjini zina walimu wengi sana. Vijijini kuna tatizo kubwa sana. Hata kama sisi tunafanya juhudi za kutekeleza ilani ya uchaguzi, bila support katika mashule haya tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Lakini tumejitahidi vya kutosha. Leo ukitoka hapa mpaka Arusha ni masaa 4 tu. Barabara hii ya lami imefunguka kutoka hapa Dodoma inapita Chemba, Kondoa, Babati mpaka Arusha. Ni fursa kubwa. Leo serikali inatafuta fedha kwa ajili ya kujenga barabara kutoka Handeni, Kiberashi, Kiteto, Chemba, Donse, Farkwa, Bubutole, Mombose, Msera, Ilase, Ovada mpaka inakwenda kuunganisha Puma pale Singida. Chemba itakuwa imefunguka, Dodoma itakuwa imefunguka na tutakuwa tumetekeleza vizuri ilani ya uchaguzi. Leo katika mkoa wetu wa Dodoma ndio kuna daraja refu linaloshika nafasi ya tatu Tanzania baada ya daraja la Mkapa, baada ya Kigamboni inafuata daraja la Kelema ambao tutaka tulipe jina la daraja la Magufuli. Lipo kwenye jimbo la Chemba. Heshima kubwa tu hii mzee. Sasa sijui tufanyeje? Lakini binadamu tumeumbwa, kuna watu hawaridhiki. Hata Yesu mzee, hata mtume, kuna watu waliwapinga. Kwa hiyo mimi sitoshangaa baadhi ya watu wakisema sisi haijafanya kitu. Wapo, hawakosekani hao. Hata ndani ya nyumba watoto wako ukiwa na watoto 7, wapo wengine hawasikubaliana yale unayotekeleza. Lakini ni wachache. Sisi kazi yetu ni kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi nitumie fursa hii kwa dhati ya moyo wangu kuwapongezeni sana TBC. Mnafanya kazi nzuri sana. Lakini nanyi mkikaa kwenye vikao vyenu, sasa hivi nanyi hamieni Dodoma. Tafuteni eneo Dodoma, hameni.
Bila shaka hiyo ipo na inatekelezwa.
Hamieni Dodoma.
Asante sana. Nilikuwa nashirikiana na Alhaji Juma Nkamia, mmoja kati ya masenior journalist hapa Tanzania, na yeye ni mbunge kwa sasa, lakini ni mtangazaji wa kwanza wa Kiswahili katika fainali za kombe la Ulaya na ni mtangazaji wa kwanza wa Kiswahili kwa English Premier League. Waliobaki wanafuata tu. Asante sana Juma kwa kushirikiana nasi.
Nakushukuru sana Marin, nawashukuru sana TBC.
Shukrani sana.
Asanteni sana.
Asante sana.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 woo. Ay, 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 woo. Whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ayayabu, ayayaye. Wo, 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 wo. Ha!
Kama ambavyo Mheshimiwa Rais alitamka azma hii siku ya sikukuu ya Mashujaa mwaka jana
Hata usafiri Dodoma ni katikati kwa wabunge na wajumbe.
na kutangaza kwamba serikali yangu yote ihamie Dodoma, na mimi kama mtendaji mkuu nikaahidi mbele ya hadhara kuhamia Dodoma mara moja, na tayari nishafika tarehe 30 mwezi Septemba, na jopo kama hili lilikuwepo, na kwa kuwa nilikuwa wa kwanza nilipiga hodi. Leo mama anakuja, sikupiga hodi, lakini tayari naye anakuja kufuatia kwenye hodi ile ile kwamba sasa ndo tunaingia wote sasa. Na mama ni kiongozi wangu mkuu, kwa hiyo na mimi nitumie nafasi hii kwa niaba ya Wanadodoma ambao tuko hapa, kwa niaba ya Watanzania wote, kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu sana Dodoma. Tumefurahi sana kwa kuingia kwako, na tukuhakikishie wakati wote ukiwa hapa tutakupa ushirikiano wa dhati. Karibu sana.
Huo sasa rasmi Mheshimiwa Makamu wa Rais anakuja kusalimia wana Dodoma. Makamo oye! Makao makuu oye! Dodoma oye!
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wazee wetu wa Dodoma, Mzee Ndejembi na Mzee Balozi Lusinde, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mstahiki Meya wa Dodoma, waheshimiwa mawaziri mliopo, waheshimiwa wabunge mliopo hapa, ndugu makatibu wakuu, wakurugenzi, wakuu wa vitengo na watendaji wa serikali mlioko hapa, ndugu zangu wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa hapa Dodoma, viongozi wa dini mliokuwepo, viongozi wa vyama vya siasa, kwa mahsusi wake mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dodoma, ndugu zangu wanahabari, wana mwanamila, kikundi cha Hiari ya Moyo, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, habari za mchana.
Tunaweza tukaketi sasa.
Mbukwenyi. Waziri Mkuu, ulinikaribisha, sasa nataka nisikie ile karibu. Hodi Dodoma.
Karibu Dodoma, karibu sana.
Hodi Dodoma.
Karibu.
Nashukuru, asante. Ndugu zangu, nianze kwa shukrani. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufikiwa na siku ya leo ambayo ilikuwa mawazoni kwangu sana, na nilikuwa nasema niliona iko mbali sana, lakini leo imefika. Kwa hiyo leo nimeamka nikasema sasa nadhani na mimi ni siku halisi ya kupata jina moja la Kigogo hivi kama Mwaluko au jina jingine lolote, kwamba sasa nakuwa mwenyeji wa Dodoma. Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia niwashukuru wenyeji wetu Dodoma, wazee wetu, mkuu wa mkoa na wenziwe wanaomsaidia kwa maandalizi mazuri ya kutayarisha jiji la Dodoma au mji wa Dodoma kabla haujawa jiji, na kupokea wageni walioanza kuingia na sisi tulioingia. Tunawashukuru sana. Nishukuru pia kamati iliyoshughulikia shughuli hii, kwa wamefanya shughuli hii kwa ufanisi mkubwa, na sasa tayari makamu wa rais yuko kwenye nyumba ambayo alipangiwa na amehamia rasmi Dodoma. Nishukuru pia kikundi cha Hiari ya Moyo kwa burudani wanayotupa hapa. Nimshukuru sana Waziri Mkuu aliyetangulia na kufanya kazi za kututayarishia sisi. Waziri Mkuu amekuwa nani wanasema Pilato, umetayarisha mapito. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji, Yohana Mbatizaji ametayarisha mapito na sisi wengine tumepita na tumefika Dodoma. Asante sana Waziri Mkuu. Lakini kwa mahususi wake nimshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye amenirahisishia uhamiaji wangu Dodoma na miongozo yote aliyonipa kiasi kwamba leo nasema nimehamia hapa Dodoma.
Nashukuru sana. Ndugu zangu, nimekuweko Dodoma siku 11 zilizopita kwa kazi mbalimbali, vikao vya chama na mengine yote ambayo tulikuwa tunafanya katika siku hizo. Mwanzo nilipanga kwamba nakuja Dodoma, nitarudi Dar, halafu nije rasmi kuhamia. Lakini nimekamatwa nikiwa hapa Dodoma. Kwa hiyo leo nimehamia rasmi katika makazi ambayo nimepangiwa kukaa. Ndugu zangu, tukiweko hapa Dodoma, kama alivyosema Waziri Mkuu, tupo Dodoma na tumehamia Dodoma mwaka mmoja na nusu sasa toka tamko la kuhamia Dodoma limetolewa. Kwa hiyo ile safari ya Kanani kwa upande wangu leo imetimia. Na niseme kwamba tuko Dodoma kutekeleza majukumu yale yale ya serikali, majukumu yangu kama yalivyo kwenye kifungu cha 7 cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo kazi za makamu wa rais kubwa ni tatu. Moja, kufanya kazi za kila siku za ofisi yangu. Mbili, kushughulikia mambo ya muungano, yote yako kwa makamu wa rais. Lakini tatu, kumsaidia rais kwa yale yote atakayoniagiza. Hizo ndizo kazi zangu nitakuwa nazifanyia hapa Dodoma. Lakini pamoja nami ofisi yangu ya makamu wa rais, ofisi binafsi imeshaingia, ofisi ya makamu wa rais kwa maana ya mawaziri, katibu mkuu, wakurugenzi na wengine wote tayari wapo Dodoma muda mrefu kidogo. Kwa hiyo hata kazi nyingine zilikuwa tayari zimeshaanza kufanywa. Waziri Mkuu aliposema hapa ameelekeza jengo langu la ofisi litakuwa wapi, lakini nami nataka niongeze kwamba kwa wale watakaotoka mjini kabla hawakufika kule liliko jengo la ofisi binafsi ya makamu wa rais, tuna jengo la ofisi ya makamu wa rais ambapo liko hapa tu kwenye jumba la LAPF hapa mjini Dodoma. Kwa hiyo huduma zitapatikana ndani ya mji lakini na nje kidogo ya mji. Lakini pia niseme kwamba sisi ni wasimamizi wa mazingira. Ofisi ya makamu wa rais jukumu letu moja ni kusimamia mazingira, na kwa maana hiyo kitengo cha mazingira NEMC, Baraza la Mazingira, nalo litaingia hapa mapema mwakani ili kukamilisha ofisi yote ya makamu wa rais. Kwa ndugu zangu, uhamiaji tunaozungumza ni wa kweli kweli. Tumeshahamia Dodoma na wa mwisho wana mazingira watahamia hapa kikamilifu kikamilifu. Lakini tunapozungumza mazingira, sisi ofisi ya makamu wa rais tumekuja na ajenda moja ya kuifanya Dodoma iwe ya kijani. Na kwa maana hiyo tutaendesha programu kubwa ya kupanda miti ndani ya mkoa wa Dodoma. Sio tu mji peke yake, lakini ni mkoa wa Dodoma. Na kwa kuanzia tarehe 21 kesho kutwa mwezi huu tutakuwa na hiyo shughuli ya kupanda miti katika eneo tutakalolitangaza, na tunaomba wana Dodoma wote watuunge mkono katika shughuli hii. Tunajua kwamba miti ni maji na mvua Dodoma zimechelewa, lakini tutapanda na kuhakikisha miti tutakayoipanda inakuwa, inastawi na inamea. Tutaweka uangalizi maalum na kwamba tutawataka wananchi wote wa Dodoma sasa waungane na ratiba hii ya kupanda miti jinsi vile tutakavyokuwa tunaelekeza. Ndugu zangu, si siku ya maneno mengi sana, lakini kwa ujumla nishukuru sana wale wote walioshughulikia shughuli hii ya leo mimi kuwepo Dodoma na kufanya shughuli hii leo iwe uwanjani hapa, na niwashukuru wale wote walioalikwa na kuja katika shughuli hii, na nishukuru kwa makaribisho ambayo mmenipa. La faraja kwangu leo ni kwamba kama makamu wa rais anayeshughulikia na mambo ya muungano, ndugu zangu kutoka Zanzibar pia wako hapa, kutoka visiwa vya Unguja na Pemba wako hapa, wamekuja kuniunga mkono, wamekuja kule kwetu tunasema wamekuja kunichamiza, wamekuja kunileta nikae makao makuu na nihudumie Nikiwa hapa. Nawashukuru sana ndugu zangu. Basi baada ya kusema hayo, niseme karibuni sana. Sasa nimekuwa mwenyeji hapa, ndio makazi yangu. Karibuni sana. Na leo wakati wetu ni mfupi, lakini tujumuike kula pamoja, tunywe pamoja, alafu tuendelee na majukumu mengine. Karibuni sana sana nyumbani kwa Makamu wa Rais. Asanteni sana.
Makofi kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kama alivyosema ameshahamia rasmi na ameshatukaribisha rasmi. Basi niseme tu kabla ya kuendelea na mengine, ni kuombe Mheshimiwa Mstahiki Meya Profesa Mwamfupe kwa ajili ya neno la shukurani ukituwakilisha wote hii leo. Karibu Mheshimiwa Mstahiki Meya.
Mheshimiwa Makamu wa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, nitafanya hivyo kwa ufupi sana. Tunashukuru kitendo cha Mheshimiwa Makamu wa Rais kuwa nasi hapa Dodoma, kwani hapa palikuwa na nyumba, lakini sasa ni nyumbani. Nikiainisha utofauti wa nyumba na nyumbani. Nyumbani kuna amani, kuna uhai, lakini kwenye nyumba ni kuta nne tu, tano, sita na paa. Lakini hapa pamekuwa nyumbani, karibu nyumbani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika ziara zako tangu umepata uteuzi, kila neno la shukurani linapotolewa mara nyingi tunakuwa tunakuaga, tunakutakia safari njema. Lakini sasa ni sisi tunakuaga, tunakubakiza hapa nyumbani pamoja na wale walikuja kuchamiza hapa sasa. Kwa hiyo baada ya hapa ndio umefika hapa. Msafara tutakuwa nao sisi, wewe ni hapa umefika. Karibu sana. Tunakushukuru kwa chakula ulichotuandalia. Tumepata, tumeshiba. Mimi kwa niaba ya wakazi takriban milioni 2 wa mkoa wa Dodoma na 457,662 wakazi wa manispaa, ni kama wameshiriki chakula chako pamoja na wewe. Tunakutakia maisha mema hapa. Tunashukuru kwamba ile ndoto ya baba wa taifa tunaiona imekamilika. Nitumie nafasi hii kwa mara nyingine tena kukutakia mapumziko mema, na sisi tunapotuondoka tunaondoka tukiwa na amani kwamba na wewe utakuwa na amani hapa nyumbani kwako. Asanteni sana.
Tumpigie makofi mengi Mstahiki Meya Mheshimiwa Profesa Mwamfupe kwa neno la shukurani. Kwa kweli Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo ni siku ya aina yake. Ni siku ya furaha, ni siku ambayo yale maamuzi ambayo alisema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwamba tutahamia Dodoma, tunayaona kwa vitendo.
Majaliwa Bagosha hado hado akabile kushoka numa. Awamu ya tano wa Tanzania imefanya mengi, imeboresha elimu, barabara, zahanati na maboganga teletele, kabile kuyomba uyaga. John Magufuli ongera. Awamu ya tano wa Tanzania imefanya mengi, imeboresha elimu, barabara, zahanati na maboganga teletele. John Magufuli ongera. Nyota hiyo Samia, nyota hiyo wa Tanzania, Samia huyo Bagosha, nyota ya Tanzania jamaa. Safi. Magufuli nyota ya Samia, nyota yetu hiyo. Majaliwa nyota hiyo wa Tanzania, nyota ya Tanzania jamaa. Sante hiyo Samia, nyota ya Tanzania.
Kababade! Kababade! Kababa dada wangu. Bana baba.
Haya mambo hayo, viongozi hao wanakwenda kumtunza Mwinamila na kikundi hicho cha Hiari ya Moyo.
Wanange baba. Majaliwa baba. Mia baba. Manyabali wa baba. Wamakonde baba. Malugulu baba. Samia Lulu. Lulu ya taifa. Mama mkombozi kaja. Geme kusesewa. Cheza mama yani. Cheze sesewa.
Mpiga picha wangu alikuwa ni Shaban Kwaka ambaye alikuwa akihangaika huku na kule kukuletea programu hii. Mwenyeji wako ni Marin Hassan Marin. Nasema kwamba serikali tayari iko Dodoma, na kwa heri kutoka makao makuu Dodoma.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege.